Mdogo wangu, mwezi wa Ramadhani ndo huo umefika, umejiandaje? Maana we kila mwaka unapita kushoto. Na vipi kuhusu watu uliogombana nao, umewasamehe kweli?
Kwani dada, kuna umuhimu gani mimi kuwasamehe niliogombana nao? Kwani kufunga wewe si unafunga tu? Kwani lazima niwasamehe niliogombana nao? Unajua kabisa mimi mdogo wako, kile kifika tu mwezi wa Ramadhani, vidonda vya tumbo vinanianza. Unataka nife kwa sababu ya kufunga?
Astaghfirullah. We ni mtoto wa Kiislamu ukumbuke, na kila mwezi inatakiwa watu tufunge, ndo mwezi wa kuchuma thawabu zetu, kupunguza dhambi zetu ambazo tunazifanya humu duniani. Kwa nini hutaki kufunga na kuwasamehe watu? Hebu jaribu kuwasamehe basi hata watu, maana hata kama Mwenyezi Mungu angekuwa anaweza kukaa na kinyongo kama sisi tunavyokaa navyo, tusingekuwepo kwenye hii dunia na hakuna mtu angesamehewa katika hii dunia. Hebu jaribu kuwa mwelewa, mdogo wangu.
Hivi unajua inawezekana binadamu ukamwambia jambo dogo tu, lakini yeye akalichukulia kwa uwanda mkubwa sana. Mfano rafiki yangu, hiki kipindi cha Ramadhani, Waislamu inabidi tuwe tuna ushirikiano, inabidi tuwe tuna upendo. Hasa kipindi cha Ramadhani kama hichi hatutakiwi tuwe tuna ugomvi, kwa sababu hata funga zetu zikienda Allah inakuwa ni kama tumefunga bure, sababu zetu zinakuwa hazimu kabisa. Sasa kama hapa mimi rafiki yangu nimetoka nyumbani huko, nimepita hapa ili nikuombe radhi kwa yale yaliyotokea nyuma, tuweze tukasameheana ili tuanze mwezi wetu mtukufu kwa amani.
Amani. Rafiki yangu, mbona sina ugomvi na wewe? Yaani pale hivi tulivyogombana nilishakusamehe toka hapo hapo tulivyoachana tu nikakusamehe. Maana wewe ni rafiki yangu, yaani ni zaidi ya rafiki, ni kama ndugu. Alafu ukizingatia mimi na wewe rafiki wetu hujaanza juzi wala jana, ni wa muda mrefu toka kipindi hicho tupo shule, yaani ni muda mrefu kweli. Alafu ukizingatia sisi ni Waislamu, kukaa na kinyongo moyoni haiswi, hata Mungu hapendi. Alafu ukizingatia kesho kutwa tu hapo Ramadhani hii hapo ndo tunaingia kwenye mfungo. Siwezi nikaa na kinyongo mpaka leo. Nishakusamea kipenzi changu, wewe kuwa tu na amani.
Haya, asante.
Alafu hapa nilikuwa najiandaa, si unamkuta ndo natoka eh? Najiandaa, nataka niende kwa madrasa nikafundishe watoto. Kama hutojali, tunaweza tukaongozana pamoja, ukaenda ukapajua siku mara moja moja, ukiwa na muda unakuja tunajumuika pamoja, au unasemaje?
Sawa, twende.
Kwani dada, kwani lazima nifunge? Ukifunga tu inatosha. Unajua kabisa mimi mdogo wako, ikifika tu mwezi wa Ramadhani vidonda vya tumbo vinanianza. Eti mara sijistiri, mara nini. Kwani hapa nipo uchi? Na kama kujistiri, sio wale wanatakiwa wajistiri. Kwa kweli mimi mwezi wa Ramadhani umenishinda. Kama kufunga funga wewe tu, mimi nitabaki hivi hivi. Kama huwezi kuniombea mimi mdogo wako ili nibadilike basi, huwezi ukaniforce hivi.
Sio vizuri. Ukumbuke wewe ni mtoto wa Kiislamu, lakini uvae nguo za stara, ujistiri. Umekaa hapo kichwa kiko wazi, mabega wazi, kweli? Jaribu hata kujistiri basi, hata kama hutaki kufunga, hata msikitini tu uende. Kuswali uswali, maneno machafu yanakutoka, unagombana na watu hutaki kuwasamehe ndani ya huu mwezi mtukufu kweli? Jaribu kuwa mwelewa mdogo wangu, nakupenda ndo maana nakwambia hivyo. Allah akakujalie sadaka inayoitoa, Mwenyezi Mungu akakubariki na huu mwezi wa Ramadhani ukae na afya njema, ukabarikiwe na uweze kutembea tena vizuri.
Mambo, niko poa.
Shwari, uko poa? Samahani dada yangu, nimetokea kuvutiwa na wewe vibaya mno. Nilikuwa nahitaji tu wapenzi kama utojali. Itakuwa sawa?
Hivyo umefunga kweli?
Ndiyo, nimefunga.
Ungekuwa umefunga ungekuwa unaongea maneno kama haya ya kikafiri kweli?
Mimi nimetokea kukupenda besti yangu.
Hapana, wewe hujafunga, unaniigizia. Kwenda zako huko, acha kunisumbua.
Wewe vipi unapita pita kama hivi wewe kilema wewe? Kumbe mnaloga lodi maisha kwa sisi tunafeli maisha yetu. Afu sisi tufagilia tu kama nyinyi mnapita pita lodi kama hivi hapa. Wewe nini beach boy wewe?
Oa. Yanakera hayo ujue mwanangu haya.
Baba wewe mbona kama hivyo ne mjomba? Nini zote ndio kama hivyo ne mjomba? Toka basi nini? Tembea basi nini shida nini mjomba? Toka basi nini wewe? Afu ja wewe.
Afu ili mtu au litandu ili hapa. Mimi silielewi ujue nini kaka.
Baba wewe asikiliza wewe. Mwenye wala kama mazinguaga zinguaga sana.
Mjomba li mtu kama hiyo la nini? Sasa hili mtu au litandu?
Jamani, astaghfirullah. Nyie wakaka vipi nyie? Yaani mnamuona hali yake ilivyo na bado mnamsimanga, mnamtukana, mnatoa maneno mabaya kama hivyo.
Jamani.
Hamjui kama Mungu hapendi? Na yeye ni binadamu kama binadamu wengine, afu kizingatia mwezi wa Ramadhani huo hapo unakuja. Mnadhani mnayafanya ni mazuri hayo? Au mko sawa? Yaani huu ni muda wa kutubu. Kama mlishazoea mnafanya dhambi huko nyuma, sasa hivi mnatakiwa muende msikitini mkatubu, sio mnaendelea kufanya madhambi hadi mwezi wa Ramadhani. Nendeni msikitini mkatubu, Mungu hapendi.
Ni kweli mlichokifanya sio kizuri, sio vizuri kumfokea huyu kaka, ni kumsaidia. La si hivyo muende msikitini mkatubu, sio jambo zuri. Au hapendi.
Hebu tula kwanza na yeye maisha haya hapa. Kwanza naye unaniambia masuala ya kutubu. Mimi nitubu, unaniambia masuala ya kutubu. Eti mimi nitubu, nitubu vipi sasa maisha haya hapa? Nitubu ni chakula vikali utamu utamu, unaniambia masuala ya mimi nitubu? Wewe pita hivi. Kwanza ni kilema vipi maisha hapa? Nyinyi ndio mnalanga lodi kama hivi, mnalanga lodi kama hivi. Pita hivi tuletee uchulo sisi maisha haya hapa.
Hey, basi basi, kama nyie hamumtaki watampa watu wengine huko
Yaishe,
Mpiteni hivi bana wewe bana, piteni hivi bana.
msaada. Twende shogangu.
tunaondoka, ila sio vizuri.
Ah, vichaa wavuta bangi wasije ila sio vizuri.